Mheshimiwa Spika, naomba leo nianze kwa kutoa tafsiri fupi ya nini maana ya viwanda. Mheshimiwa Spika, kiwanda ni mahala ambapo malighafi inachakatwa kuwa bidhaa iliyokamilika kwa ajili ya mtumiaji au bidhaa kwa ajili ya viwanda vingine viweze kufanyia kazi. Mheshimiwa Spika, baada ya kutoa tafsiri hiyo fupi ya viwanda, sasa tutaona ni namna gani Tanzania tunaweza kuelekea katika nchi ya viwanda. Mheshimiwa Spika, historia ya viwanda duniani kote, ukiangalia kwa mfano Britain, ukiangalia Amerika, ukiangalia India, ukiangalia France, ukiangalia China, walianza kuwa na viwanda vya nguo na ndipo wakaweza kuendelea. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Zitto ameeleza kwa kifupi, mimi nitaenda kwa undani zaidi. Inasikitisha sana ni kwa namna gani sisi kama Tanzania tunaweza tukawa na nchi yenye viwanda au nchi ya viwanda kama hatutaongelea viwanda vya nguo. Leo hii Mheshimiwa Spika, katika kitabu hiki cha Mheshimiwa Waziri sijaona ni namna gani ameongelea viwanda vya nguo nchini Tanzania. Hii inasikitisha sana Mheshimiwa Spika, kwa sababu inaonyesha ni kwa namna gani hatuwezi kuwa na nchi ya viwanda. Na swala la kuwa na nchi ya viwanda, Mheshimiwa Spika, nchini Tanzania halijaanza leo. Lilianzishwa na Mheshimiwa Rais wetu mtukufu hayati Julius Kambarage Nyerere mwaka 1970. Kuendelea mpaka 1992 viwanda vikaanza vikabinafsishwa. Mheshimiwa Spika, viwanda vilivyobinafsishwa, inasikitisha sana kwamba serikali haijaweza kuwachukulia hatua yoyote viwanda 156 ambavyo vilibinafsishwa. Kwa masikitiko makubwa sana, mimi niko katika kamati ya viwanda na biashara. Kamati iliitisha listi ya viwanda 156 ambavyo vilibinafsishwa mwaka 1992. Na taarifa ambayo ililetwa mbele ya kamati kama nilivyonayo hapa inaelezea namna gani vile viwanda serikali inajaribu kueleza ni kwa namna gani inachukua hatua, lakini ukiangalia maelezo yanayotolewa na serikali ni kwamba kuna ushauri wa mwanasheria mkuu wa serikali unachukuliwa. Ukiangalia wanasema mashauri mengi yako mahakamani. Mheshimiwa Spika, taarifa hii kusema ukweli hata kamati ilisoma na ikaona na haikuweza kuridhika na majibu ya serikali. Nilitegemea leo hii katika kitabu hiki ambacho ni cha viwanda na biashara, Mheshimiwa Waziri angeweza kuelezea na kufafanua ni kwa namna gani serikali imejipanga kuwachukulia hatua watu ambao walibinafsishiwa viwanda 156. Watu hawa ni wezi, Mheshimiwa Spika. Kama ingekuwa ni nchi nyingine kama China, watu hawa wangenyongwa kwa sababu ndio wametufikisha hapa sisi wa Tanzania. Umaskini tulionao sisi leo Tanzania ni kwa sababu ya viwanda vilivyobinafsishwa. Viwanda ambavyo vilikuwa 156, viwanda vingi ambavyo ni vikubwa vilikuwa ni viwanda vya nguo. Sasa ukiangalia kama nilivyoanza kusema kwamba viwanda vya nguo vilisababisha nchi za Marekani, Britain, France, India na China kuweza kufanikiwa katika kuwa nchi za viwanda. Lakini leo hii sasa sisi Tanzania tuko wapi? Tunaenda wapi? Ninaitaka serikali kuchukua hatua kwa hivi viwanda ambavyo vilibinafsishwa.
Waheshimiwa wabunge, huyo anaitwa Mheshimiwa Kiteto Koshuma.
Mheshimiwa Spika, baada ya kutangulia kusema hayo, ninaomba sasa tuangalie katika mkoa wa Mwanza tuna kiwanda cha Mwatex. Kiwanda cha Mwatex, Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, kilikuwa kina wafanyakazi zaidi ya 3500 miaka ya nyuma. Kikaenda kikashusha wafanyakazi hadi kufikia wafanyakazi 1500. Leo hii Mheshimiwa Spika, tunaongelea wafanyakazi si zaidi ya 150 katika kiwanda cha Mwatex. Mheshimiwa Spika, swala hili linasikitisha sana. Siku moja nilisikia Mheshimiwa Rais akisifia kwamba kiwanda cha Mwatex kinafanya vizuri. Yawezekana Mheshimiwa Rais hajapata ukweli kutoka kwa watendaji juu ya kiwanda cha Mwatex. Mheshimiwa Spika, ninaomba sana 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 watendaji wa wizara hii ya viwanda wamsaidie rais, Wamsaidie rais kwa kumueleza ukweli na si kwa kuja hapa na kujitamba kwamba tuna viwanda vingi. Viwanda vingi wakati impact kwa Watanzania haionekani. Mtu anakuja hapa anaongelea swala la viwanda vya cherehani. Hivi Mheshimiwa Spika, nataka kusema leo hii mimi nikimuita waziri wa viwanda na biashara kwamba tuende naye Mwanza tukazindue viwanda, watu wana vyerehani vinne, atakuja kweli? Je, inaleta impact? Mimi hainiingia akilini mheshimiwa, na samahani sana kwa kusema hivyo. Lakini pia kuna kiwanda cha Mutex ambacho kipo Musoma. Kiwanda hiki kimekufa pamoja na viwanda vingine vingi ambavyo vimekufa. Kiwanda hiki cha Mutex kinanisikitisha. Kiwanda hiki kilikuwa kinatoa vitenge vizuri, kilikuwa kinatoa kanga nzuri, vitenge vilikuwa vinauzwa mpaka nje ya nchi, Swaziland. Lakini leo hii kiwanda kimekufa, lakini katika kitabu hata hakionekani kuongelewa kiwanda hiki cha Mutex. Mheshimiwa Spika, ninaitaka serikali kuangalia ni kwa namna gani inachukua hatua madhubuti za mikakati kuweza kuviinua viwanda ambavyo vilikuwa vimekufa, ambavyo ni viwanda vya nguo, ili na sisi tuweze kuitumia pamba yetu katika mkoa wa Mwanza na mikoa minginepo kama vile Simiyu na Shinyanga.
Taarifa Mheshimiwa Spika.
Wanalima pamba kwa wingi, lakini ukiangalia katika taarifa ya waziri ni 30% tu ya pamba ndiyo ambayo inatumika.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Pamba nyingine yote inaenda nje.
Mheshimiwa Kiteto, jamani, hizi taarifa kama nilivyosema ziwe za maana.
Ndio Mheshimiwa.
Ndio mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, nampa taarifa mchangiaji kwamba aliyeua viwanda katika nchi hii sio Mheshimiwa Mwijage, amekuja jana. Viwanda vimeuawa na sera ya ubinafsishaji ya Chama cha Mapinduzi.
Kweli ni usumbufu tu, ungemwacha mheshimiwa aendelee kusema.
Naomba
Hizo blame game hizo mnazofanya ndizo zinaleta migawanyiko ambayo haina maana. Hapa tunataka kujenga direction ya viwanda katika nchi yetu. Mwacheni mheshimiwa aendelee.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kuweza kunisaidia kujibu taarifa ile isiyokuwa na maana yoyote. Kwa sababu mimi sijasema kwamba viwanda ameviua Mheshimiwa Mwijage, ndio maana naona kwamba taarifa ya kaka yangu pale haijakaa vizuri sana. Lakini Mheshimiwa Spika, naomba niendelee kwa kusema kwamba viwanda hivi vinapaswa kufufuliwa kwa ari kubwa sana ili pamba iweze kutumika kwa asilimia walau 70 itumike ndani ya nchi hii. Mheshimiwa Spika, kiwanda cha Urafiki kinasikitisha. Leo hii ukienda katika kiwanda cha Urafiki kuna showroom ya magari ya Wachina iko pale. Ukiangalia Mheshimiwa Spika, ni kwa sababu gani kiwanda hiki cha Urafiki hakifanyi kazi? Tunakuomba Mheshimiwa Mwijage pamoja na watendaji wote katika wizara hii muangalie viwanda hivi ambavyo ndio vinaweza vikatusaidia Watanzania kujivunia na kuwa nchi ya viwanda. Leo hii Mheshimiwa Spika, ukiangalia kiwanda cha Kilitex, Mbeya Textile, Sungura Textile, Tabora Textile, vyote havipo. Lakini katika taarifa tunaambiwa kuna viwanda 11 vya nguo. Sijui ni viwanda gani Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, pamoja na yote hayo niliyoyaongea, naomba nitumie dakika 2 kutoa ushauri kwa serikali. Hatuwezi kuwa na viwanda vya uhakika kama hatuwezi kusaidia upatikanaji wa uhakika wa umeme katika viwanda vyetu. Mashine nyingi zinakufa katika viwanda kwa sababu umeme umekuwa sio wa upatikanaji wake sio wa effective. Mheshimiwa Spika, ninaomba sana serikali iweze kujitahidi kuangalia viwanda vyetu vinapata umeme wa uhakika, lakini pia vinapata maji ya uhakika, lakini pia barabara za kuweza kutoa malighafi sehemu moja kupeleka katika viwanda na kutoka bidhaa viwandani kwenda sehemu za masoko, barabara zile ziweze kutengenezwa ili kuweza kusaidia viwanda vyetu kufanya kazi vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, ninaomba pia kutoa ushauri kama inawezekana serikali ikachukua ushauri huu kwamba viwanda ambavyo viwanda vya nguo viweze kutolewa ile 18% ya kodi ili kuweza kumotivate hivi viwanda kuweza kufanya kazi. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, ninaomba niunge mkono hoja, lakini yale niliyoyasema yaweze kuzingatiwa na serikali na hatimaye kufanyiwa kazi. Nashukuru sana.
Huyo ni Mheshimiwa Kiteto Koshuma, nilikuwa simfahamu.
Amechangia vizuri sana, huo ndio ukweli sana kabisa. Na hii ndio michango ya wabunge inayotarajiwa. Kabisa kabisa. Maanake Mheshimiwa Rais ameshaweka direction kwamba safari hii ni viwanda. Sasa tunakwendaje kwenye viwanda? Lazima tumsaidie waziri hapa na timu yake. Na leo ametuletea bodi zote, nani wataalamu wamejaa hapa, watu wa viwanda wako hapa, wanaangalia bunge linasemaje kuhusu viwanda. Kwa hiyo nia ni njema, yani sisi wote tusaidie kujenga hii nyumba inayoitwa viwanda.